Umemtazama baada ya kutangazwa na Wekundu wa Msimbazi, lakini pia pamoja na zile tetesi ambazo zilikuwa zinajiri kwa mchezaji huyu, pasi na shaka umemfuatilia kwa ufupi.
Yeah, kwa nimemfuatilia kwa sababu lazima tumfuatilie, ndio kazi yetu.
Yeah, kabisa,
Na kwa ufupi bwana Konate
ndio,
kwanza ni mchezaji wa Mali, yani nationality yake ni Mali.
ndio.
Pia tarehe aliozaliwa kutokana na information nilizopata, passport yake maana yake tarehe 21 mwezi wa 10 96, ana miaka 24. Na katika miguu ambayo yuko strong anatumia miguu yote, kwa hiyo mguu wa kulia kama wa kushoto, sawa eh?
We.
Position ni defensive midfielder, asilimia 88 ya kucheza kwake ni hiyo, lakini asilimia 12 ni central midfielder au kiungo wa kati.
Ndio,
Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi kuhusu introduction ya Konate. Lakini tukija kwenye takwimu sasa, huyu mwamba msimu huu alicheza klabu bingwa 2021 alicheza timu ya taifa ya Mali pia alicheza, lakini katika mechi 10 zilizopita hana goli lolote, hana assist yoyote, lakini pia ni pasa mzuri nimemwona.
ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio.
Ni mchezaji ambaye anaweza akachukua mpira na touch yake ya kwanza mara nyingi anageukia mbele. Mimi nakipenda hicho kutoka kwake.
Mm.
Yaani touch ya kwanza anageukia mbele, maana yake anageukia kushambulia, anageukia lango la mpinzani.
Ndio.
Lakini pia anaweza kupiga key pass. Nimeona key pass kadhaa katika baadhi ya clip nilizoziona, lakini katika takwimu zangu hapa katika mechi 10 amepiga key pass 5 au pass funguo 5.
Mm.
Maana yake ameweza kufungua maeneo muhimu, kuya unlock maeneo muhimu mara 5. Na hizi ni takwimu za mtandao wa Instance au Instats, ni mtandao mkubwa sana. Kwa hiyo ukiingia ukisearch jina Sadio Kanoute unaweza ukaona mechi alizocheza, pasi alizopiga, ngapi zimefika, ngapi hazijafika. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Lakini ana mashuti 12 katika mechi 10, lakini off target matatu, na chance ambazo ametengeneza ni chance moja katika mechi 10 alizocheza.
Ndio,
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza anacheza timu ya taifa, nimependa hicho kitu.
ndio.
Na ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ni mchezaji ambaye amecheza mashindano ya AFCON, unaona Chani amecheza.
Hata chani hii ambayo imemalizika hivi karibuni, ndio,
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika, anakuja sehemu ambayo hata ukifanya research yake unaona vitu vinakuja, vina flow, vitu vingi vya kumuongelea.
ndio.
Kwa hiyo hizi ni aina za sajili ambazo napenda ziingie Tanzania, ambazo unajua zitaleta ushindani katika soka letu.
So dakta, pamoja na Anuari alivyotueleza masuala ya takwimu Jojobu, kitu gani ambacho umekiona cha zaidi kwa mchezaji huyu Sadio Konate?
Passing range yake, anaweza kupiga pasi ndefu, anaweza kupiga pasi fupi.
Okay.
Height yake ni kubwa.
Mm.
Kwa hiyo unajua watu ambao wana urefu mkubwa mara nyingi hawajajaliwa kuwa na kasi kubwa.
Yeah.
Ana kasi ya wastani, lakini anaelewa, ana ile position awareness. Kwa hiyo umri nao pia unamruhusu kuwa ana room kubwa ya kujifunza kuongeza vitu vingine vya ziada.
No, no.